Ndiyo ndugu mtabiri mkuu, tumeweza kufika kwako kujua maendeleo yako kwanza.
Ndio bwana. Ndio, mimi nashukuru, sijambo. Niko vizuri kabisa.
Ehe, na pia taka tujue jinsi jana ilikuwa ndio ile siku yetu ambayo tulikuja mara ya kwanza tukakuhoji.
Ndio.
Ehe, juu ya ile siku yetu ya tarehe 16 ambayo umechezwa dabi kati ya Simba na Yanga.
Ndio. Ndio bwana.
Matokeo yametoka kwamba Yanga ameshinda goli 1 na wanasimba wametoka na majozi.
Ndio. Ndio.
Ehe, unazungumziaje hilo?
Sasa ndio vile vile nilivyosema, au sio jamani?
Ndio.
Mimi unajua natoa matabiri, au sio? Na natoa matabiri waziwazi, au sio bwana?
Ndio. Ndio.
Nilishakwambieni, au sio bwana? Kwamba mechi hii anaoshinda mechi ni wanafanana na namba.
Na namba.
Nimeshawaeleza. Na nikatoa mfano pale kwamba Simba 19, Gor Mahia nikawaambia ni 7.
Sawa. 19. 7.
Mchezo umechezwa tarehe 10.
10.
Simba S 19 ukiunga moja yake na 9 unapata 10.
10.
Inafanana na hii tarehe huku. Amepata. Au sio jamani?
Sawa.
Nikawaambia tena Niger na Tanzania. Umeona? Tanzania T 20, Niger N 14.
20.
Si ndio jamani?
Ndio.
Mchezo unachezwa tarehe 9, au sio?
Ndio. Ndio.
Nikawaambia hapa hamna mwenye namba kwa sababu Tanzania T ni 20, Niger N ni 14.
Ni 20. Ni 14.
Hamna mwenye namba, mchezo unataka 9. Lakini ukiunga, ukienda kwenye elfu ya pili, Tanzania A 1, Niger I 9.
9.
Kwa anafanana na namba 9 na huko tarehe 9 amepata. Kwa nikawaambia sasa mechi ya Simba na Yanga, au sio bwana?
Ndio.
Mechi ya Simba na Yanga anaoshinda zaidi ni yule anayefanana na namba.
Na namba.
Umeona? Lakini mechi hii inaweza ikawa na nini? Na mabadiliko, au sio?
Mabadiliko. Sawa, ulizungumza hivyo.
Nikwambia mechi inaweza ikawa na nini? Na mabadiliko. Sasa mabadiliko ni lazima nyinyi wenyewe myafuate mabadiliko. Na nikawaambia kwamba mwenye nafasi kubwa ya kupata ni yule atakayetumia sare nyeupe, au sio bwana? Mwenye nafasi ya kupata ni yule atakayefanyaje?
Sawa.
Atakayetumia sare nyeupe.
Sare nyeupe. Hilo ulizungumza hilo.
Umeona? Hiyo nilishazungumza vyote. Kwa mshindi lazima afanane na namba. Wewe unapata lakini watakuwa ufuate vile mimi ninavyokuambia.
Kwa hiyo unawazungumzia watu kwamba ilikuwa kwa sababu wao hawana namba, ilikuwa wafuate zile ulivyozungumza kwamba sare kwa kwanza.
Sikiza nikwambie kitu. Umeona? Mchezo umechezwa tarehe ngapi?
16.
Unganisha sasa pale. 1 na 6 unapata ngapi?
17.
1 ukijumlisha 6 unapata ngapi?
7. 7.
1 ukijumlisha 6 unapata ngapi?
7.
Chukua Yanga Y 25.
Ndio.
Jumlisha pale tena 2 na 5 unapata ngapi?
7.
Umeona kafanana? Tunaelewana vizuri jamani?
Tunaelewana?
Umeona kafanana? Kwa hiyo wewe sasa unapata, unampiku kwa kufuata ile namba inavyotaka, ndio unapata mabadiliko.
Ndio.
Tunaelewana vizuri?
Sawa sawa.
Tumeelewana sawa hapo?
Sawa.
Kwa hiyo ukitaka upate ndio kama nakwambia unavaa sare nyeupe, mabadiliko yanatokea. Sasa umevaa sare nyeupe,
Kwa hiyo kikubwa ni kufata namba inavyotaka na sare inavyohitaji, kama ulivyozungumza.
mshindi ni yule anayefanana na namba. Ukitaka umpiku sasa wewe ukitaka ulete mabadiliko, au sio bwana?
Unaweka mabadiliko. Ndio.
Unatakiwa unafuata vile ile namba inavyotaka, unamzidi. Tunaona vizuri? Kwa ndio maana kasema mechi inaweza ikawa ya mabadiliko.
Tunaelewana?
Mabadiliko unayo wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio una mabadiliko. Unafuata vile nilivyokuambia. Sasa kama ufuate utapataje? Tuko vizuri jamani hapo?
Kwa hiyo tuko vizuri kabisa.
Tuko sawa?
Tuko sawa.
Swali liko wapi?
Swali ni kwamba sasa hivi kumepooza sana.
Ndio.
Imeonekana kuna huzuni sana wa Simba kwa sababu walitegemea safari hii watarudisha fadhila, kwa sababu unajua kipindi cha kwanza Yanga ilishinda.
Ndio. Ndio.
Dabi ya kwanza Yanga ilishinda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukategemea kwamba Yanga labda ataenda na matokeo, ina maana Simba ndo ataenda kwa ajili ya kujihami atashinda. Lakini imetokea kwamba tena amefungwa.
Ndio.
Ina maana imani ya washabiki imepungua katika zoezi hili la ushabiki. Ina maana unawazungumziaje wana Simba ambao shabiki pamoja na timu nzima na jopo lake la timu nzima?
Kwanza mimi katika matabiri yangu sikusema ni timu gani itapata ushindi.
Ndio.
Leo tunazungumzia hayo.
Tuko sawa jamani? Mimi sikusema timu gani itapata ushindi. Mimi nimesema Inaweza ikawa na mabadiliko.
Sawa.
Ndio.
Sawa.
Kwa hiyo wewe ulitakiwa uniulize mimi tunabadilisha vipi? Kwa sababu mwenzako tayari keshapata namba. Kama ninavyokuambia 16 1 na 6 7 25 2 na 5 7 amepata.
Na 6 sawa. 7.
Sasa wewe ukitaka ubadilishe ndio unafuata yale ninayosema. Sijui tuko pamoja hapo?
Tuko pamoja.
Kosa kama ufati, na mimi nakwambia waziwazi, ukitaka upate fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na ndio maana akasema atakayevaa sare nyeupe anapata.
Sawa.
Kwa hiyo nimekwambia vaa sare nyeupe unapata. Sasa kama ukuvaa unafanyaje?
Sawa.
Tuko sawa jamani?
Tuko sawa. Mimi nilikuwa sijajitambulisha mwanzo. Jina langu ni Abraham Msemwa.
Ndio bwana.
Ndio nimekuja leo kwa ajili ya kuweza kukuhoji tuweze kujua mwendelezo wa vipindi vyako na tuweze kujua formula ya hizi katika hizi timu zetu mbili. Ndio timu zetu tunazotegemea hapa. Ushindani wao basi ndio nchi yetu inapata maendeleo na nchi yetu inazidi kushamili. Ndio upinzani wenyewe. Lakini sasa ina maana kikubwa kinachotakiwa ni kufuata namba. Nadhani wanasimba wamesikia kufuata namba wanaopata.
Mwenye namba ndio anaopata siku zote.
Ehe.
Lakini wewe unazidiwa tu mwenzako akifuata ile namba inavyotaka.
Inavyotaka.
Umeona?
Ndio kama wanafuata, ina maana kama namba zinafanana, ina maana atakuwa yeye afuate vile vya mageuzi kama ulivyosema wewe mtabiri mkuu.
Lazima afanye mageuzi. Ndio maana kwamba mechi itakuwa vice versa.
Mageuzi.
Au sio bana?
Sawa.
Mechi itakuwa vice versa. Inaweza kutokea hivyo.
Sawa.
Lakini kama wewe unafuata vile nilivyokuambia.
Sawa.
Sasa kama ufuati mabadiliko yanakujaje?
Basi mimi kwa sasa sina swali, nitamkabidhi nani mwenzangu hapa.
Swali lipo.
Swali lipo.
Ndio bwana, nakusikiliza.
Karibu bwana.
Za mida bwana mtabiri mkuu.
Salama kabisa na nashukuru niko vizuri.
Sasa matokeo ulitabiri, kwa kodi, watu wengine wakatafsiri wanavyojua wenyewe, na matokeo yametoka, mmoja kaumia, mmoja kafurahi.
Ndio. Ndio.
Sasa nataka niulize swali kwa game inayofuata, nikikutana tena Simba na Yanga.
Ndio.
Je, wewe kama mtabiri mkuu unaweza kufanya kazi na timu moja ili timu nyingine ifungwe, ili wao viongozi wanaotusikia hapa wajue kwamba game inakaribia, tumfuate mtabiri mkuu, tufanye jambo letu, mambo tupate furaha kwa washabiki zetu. Je, uwezo huo wa kufanya kazi upo?
Ndio shughuli zangu hizo. Kwa hiyo vyote hivyo vinawezekana, na ndio maana nikawashauri, au sio bwana? Nikawashauri, au sio bwana? Kwamba nikasema mshindi ni yule anaofanana na namba. Ukifanana na namba wewe ndio unaopata. Lakini tu unampiku mwenzako, au sio bwana? Unampiku mwenzako kwa kufuata ile namba vile inavyotaka unapata. Umeona bwana? Sasa maneno yangu mimi hayakupi ushindi moja kwa moja, bali wewe ukifuata yale ninayosema ukifanya unafanikiwa. Tuko sawa? Kwa hiyo niko tayari kwa hilo.
Kwa maana
Bwana.
upo tayari kwa kazi.
Niko tayari kwa hilo, sina shida.
Kama atakufuata kazi utafanya na furaha itarudi Msimbazi.
Haina shida.
Au kama atakuja Yanga furaha itaendelea kuwepo Yanga.
Haina yoyote yule, mimi nafanya naye kazi, sina mtu.
Yani iko hivi. Yani ndugu nani mwandishi ni kwamba yeye mtabiri mkuu kwani timu gani? Maana kesi tunamhoja hatujajua timu.
Na sasa
Huu ni Simba.
Nazungumzaga kila siku mambo hayo. Mimi sina timu.
Huu ni Simba.
Mimi sina timu.
Ni Simba eh?
Ni Simba eh.
Mimi sina timu.
hebu tumsikilize mtabiri mkuu mwenyewe.
Hana timu basi
Mtabiri mkuu unasemaje?
Mimi sina timu. Au sio bwana?
Wewe unafanya kazi na timu yoyote?
Mimi msinishirikishe na mambo ya timu kabisa.
Timu.
Mimi sina timu.
Ndio.
Aha.
Na kama ningekuwa mimi nina timu nisingesema kwamba Yanga anapata, nisingesema hivyo, ningesema
Sawa.
Ndio.
Kweli.
ili iweje?
Na kwa wanaokufahamu kabisa najua wewe sio mtu wa mpira, ila unafanya hii kazi kwa sababu tu umetumikiwa na Mwenyezi Mungu.
Mimi nawaeleza kile kitu kinavyotakiwa, au sio bwana?
Ndio.
Nyota zinavyotaka, au sio bwana?
Ndio.
Lingine mtabiri mkuu, wewe matabiri yako unatumia vitabu ama unatumia njozi?
Kwa hiyo ndio. Mimi natabiri kupitia namba.
Aha.
Namba ndo haziongopi. Ndio kama ninavyokuambia hapo mzee kwamba tarehe 16, 1 na 6 ni 7. Au sio bwana?
Sawa.
Yanga 25, 2 na 5 ni 7, amepata.
Kwa hiyo
Lakini ili upate wewe watakao ufanye hivyo, unafanikiwa.
ina maana mwandishi inatakiwa nani kikubwa hizi timu mbili zinatakiwa zimfuate mtabiri anavyotaka na pia yani kwamba hawamfuatilii.
Sasa bwana mtabiri mkuu, mfano sasa Yanga wamekuja na Simba wamekuja, hiyo kazi unaifanya vipi?
Hiyo najua mimi sitakuwaje. Au sio? Hiyo najua mimi pale.
Maana naye ana mechi yake
Hiyo najua mimi itakuwaje, lakini nakwambieni mimi kupata ni hivyo na hakuna vingine. Ukitaka kupata ni hayo ninayokuambia mimi, na hakuna vitu vingine vyovyote. Umeona? Na hakuna jipya.
Sawa sawa.
Umeona? Na ndio maana nazungumza, umeona? Sikutaka tu kuchora, lakini tungeenda kuchora pale ingekuwa shida. Ndio maana vitu vingine naamua kuficha, siwezi kuwa wazi.
Asante sana.
Sasa
Basi tunaendelea na maswali.
Swali lipo.
Nani ndugu nani mwandishi watatu?
Mtabiri mkuu, habari yako?
Salama kabisa bwana.
Bwana, mimi nilikuwa na swali na maswali yangu mimi ambao nilikuwa nataka nikuulize ni kitu kimoja.
Ndio.
Tulikufuata hapa kabla ya mechi kubwa ya Simba na Yanga ile ya dabi. Na wewe ulitoa matabiri, lakini matabiri yako yalionyesha kwamba Simba watapata ushindi.
Ngoja kwanza, nilisema hivyo?
Matabiri yako yalikuwa yakielekea vile.
Nilisema kwamba Simba atashinda.
Hukunyosha moja kwa moja, lakini
Sikiza nikwambie. Mimi matabiri yangu sitoi matabiri kwa maneno maneno matupu.
Ndio.
Huwa nakwenda kuchora. Unajua mechi hii sikuchora kwa sababu gani?
Ndio.
Sikuchora kwa sababu najua.
Ndio.
Sitaki mizozo kama hiyo.
Kwa sababu mimi ninachokiona mimi, kwa sababu mimi mashabiki wa Simba nadhani walikuposti kwenye peji nyingi, sawa, na walikupokea vizuri kwa sababu matabiri yako yalikuwa yanasema yataleta mabadiliko. Ni timu ambazo zitafanyaje zitaweza kuleta mabadiliko fulani. Na mabadiliko yale watu waliyamaanisha kwamba Simba ndio watashinda.
Waliamaanisha wao kwamba Simba ndio watashinda.
Kwa sababu matabiri
Lakini Simba wenyewe wamefanya nini ili wapate nilivyosema? Yaani Simba wenyewe wamefanya kitu gani ili kile nilichosema, kuna kitu gani wamefanya ili wafanikiwe? Wakafeli. Hamna.
Anaiko kitu hujakiweka wazi.
Simba sema kwamba bingwa anatakiwa kupata sare nyeupe. Walivaa sare nyeupe.
Hakuna aliyovaa sare nyeupe, walivaa
Walivaa vile nilivyosema walifuata. Sasa utapataje?
hajafuata hivyo.
Nisikilizeni mimi, utapataje hicho ninachokwambia mimi kama wewe ufanye vile?
Ndio.
Umeona? Wewe unapataje? Unapata kwa yale niliyosema wewe unayafuata. Sasa kama ufuati tu unapataje?
Ndio. Kwa hiyo mtabiri mkuu, ina maana kwamba yale matabiri yalikuwa yameeleza kabisa kwamba ushindi ulikuwa ni ya Simba, lakini Simba hakufuata vile ulivyokuwa umesema wewe.
Nisikilize. Mimi nimesema hivi, mshindi, nisikize vizuri na nukuu maneno yangu.
Ndio. Ndio.
Nimesema mshindi mara nyingi ni yule anayofanana na namba.
Mshindi ndio fanana na namba.
Yule anayofanana na namba yule, yule ndio anapata.
Na namba ilikuwa ya Simba.
Sasa hebu fanya hiyo namba ni ya Simba au ni ya Yanga? Fanya hivi. Sikiliza sasa.
Ndio.
Chukua na 6 unapata ngapi?
1 na 6 unapata 7.
Ukijumlisha unapata ngapi? Unapata 7.
Ndio.
Chukua Yanga 25, au sio?
Ndio.
Fanya 2 na 5 unapata ngapi?
2 na 5 unapata 7.
Ukijumlisha unapata ngapi? Si umeona huko 7 na huko 7?
Unapata 7. Ndio.
Yeye akapata namba.
Ndio.
Simba jumlisha 1, Simba ni 19. Jumlisha 1 na 9 unapata ngapi?
Ndio. 1 na 9 si 10.
Unapata 10.
Ndio.
10.
Ndio.
1 na 0 unapata ngapi?
1 na 0 unapata 1, ndio.
Unapata 1, si ndio? Unapata 1. Si umeona huko mwenzake kafanana. Kwa ukifanana ndio unapata.
Kwa hiyo ina maana wataka uniambie kwamba ile mechi ilikuwa ni ngumu na ile mechi ilikupo yaani naweza nikasema kwamba kuna namna, kwa sababu hapo katika hivyo ulivyo nifafanulia nimekuelewa vizuri. Ina maana wote walifanana kinamba na walifanana kabisa. Ina maana ni mmoja kujiongeza ili kutafuta tu mabadiliko ya kumzidi mwenzie.
Wewe nisikize vizuri.
Ndio.
Kwani 16 moja ukijumlisha 6 unapata ngapi?
1 kujumlisha 6. Si unapata ni 7?
Unapata 7.
Ndio.
Na 25 2 ukijumlisha 5 unapata ngapi?
2 kujumlisha 5. Unapata 2 6 7, hiyo hiyo 7.
Si 7.
Ndio.
Sasa wewe ili upate sasa umpiku mwenzako, unatakiwa ufanye yale niliyokuambia.
Ndio. Ndio.
Umefanya vipi ili ufanikiwe? Kama ukufanya unafeli.
Lakini mtabiri mkubwa na yote ambao unaeleza katika matabiri yako ya nyuma, ulikuwa ukizungumza habari za watu kula nyama, watu sijui kukula mayai, watu walikuwa wanakula mashabiki kabisa na kunywa maji.
Hapo namsaidia mtabiri mkuu kwamba pale alikuwa akizungumza watu wale nyama wanakula washabiki hawali wachezaji, naye alisema wachezaji kipindi cha mwanzo kile.
Unatakiwa ule wewe unaocheza.
Inabidi ule.
Wale wachezaji ndio wale.
16 ni herufi P, au sio bana?
Ndio, ndio.
Unatakiwa unapata passion. Nimeshazungumza au parachichi.
Lakini mtabiri mkuu, kuna mechi fulani ya
Na ndio maana unaona hata mchezaji aliyofunga goli aitwa nani? Aitwa nani?
Pacome.
Si umeona P? Kwa hiyo ndio hivyo hivyo, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa ufuate namba ile inataka nini wewe unapata.
Ndio.
Sio tuko pamoja?
Ndio, ndio.
Kama ufuati lazima utafeli. Kwa hiyo mimi nikisema nasema kwa kunyooka kabisa.
Ndio.
Sasa usiposikiliza, usiponielewa ni wewe mwenyewe. Hoja iko wapi au tufunge mada?
Kabla tujafunga sisi tumekuja tu kwa sababu tunaenda kwa masaa, tunaelekea sehemu nyingine. Tumepitia hapa tuweze kujua hali na tujue utawazungumzia nini wananchi na wanasimba na timu zote zinazoendelea. Maana timu sio moja hapa Tanzania, timu ni nyingi, lakini hususani hizi timu zetu kubwa mbili ambazo tunazifuatilia, na siku ya jana ilikuwa ndio hitima yao ya kufungua ligi, nadhani ligi hii inayoanza. Watu wameingia simanzi sana wana Simba, lakini kwa uwezo wa mtabiri mkuu na karama zake wamfuate mambo yake.
Na mambo yatakwenda vizuri, kwa sababu hii ni mwanzo tu. Wasikate tamaa washabiki pamoja na viongozi wa Simba pamoja na timu zote zilizokuwa. Hii ni mwanzo, ina maana kunakoendelea mkimfuata mtabiri mkuu mtafanikisha. Lingine la kuzungumzia, unawazungumziaje wana Simba? Wanasimanzi sana, yaani nataka kidogo hebu nani tukoshe koshe kidogo tupate
Waache simanzi, au sio? Hii ni michezo. Hii ni michezo. Leo ipo, kesho tena ipo, kesho ipo, kesho kutwa ipo, au sio bana? Sio leo tu.
Ndio.
Mabadiliko yatakuja, lakini lazima ninavyosema wafuate.
Sawa
Sasa kama msipofuata lazima mnafeli, au sio bana?
sawa
Lakini kesho, kesho kutwa Simba na Yanga zijaanza leo, bado mechi zitachezwa, waache, itafika muda wao watapata, au sio bana?
sawa. Mnakuzungumza kabla tujahitimisha na nani
Mimi nina kitu ambacho nataka nikimalizie kwa mtabiri mkuu hapa. Mtabiri mkuu, mimi naomba ueleweshe watu kitu kimoja.
Ndio.
Hii ni kwa niaba ya watu lakini mtabiri mkuu anafuatiliwa sana na watu wengi sana na hawajaanza kukufuatilia leo, wameanza kukufuatilia tangia matabiri yako ya huko nyuma, na hakuna tabiri ambalo, yani hakuna jambo ambalo umelitabiri na yani halijakuwa hivyo ulivyolisema wewe. Mwenyewe na msemo wako unasema kwamba wanaoshindwa ni wao lakini sio wewe.
Mimi sishindwagi. Kwa sababu mimi nakwambia kama hutaki si basi.
Sasa nataka ueleweshe mashabiki kitu kimoja. Kila shabiki, kila Mtanzania, sawa, na kila shabiki wa Simba na mshabiki wa mpira huu wetu hapa Tanzania na hii Afrika yetu kwa ujumla, waliamini kwamba yale matabiri ya mtabiri mkuu alimaanisha, walivyoelewa wao, kwamba Simba ni lazima achukue,
Ndio. Ndio.
ashinde,
ashinde, na kila mtu hiyo iliweka hivyo, na mtabiri mkuu japokuwa alisema kutakuwa kuna mabadiliko. Kwa hiyo watu walimuelewa mtabiri mkuu kwamba atafanyaje, atafanya mabadiliko kutokana na jinsi alivyosema.
Atafanya mabadiliko. Sasa ndio maana akawaambia hivi mtabiri mkuu, mabadiliko si mpaka uyatake.
Sasa mimi sifanyi mabadiliko. Mabadiliko si mpaka uyatake mzee.
Ndio nilivyomuelewa nani mtabiri mkuu, au sio hivyo
Lakini mtabiri mkuu.
Ndio hivyo, umeona?
mtabiri mkuu?
Mabadiliko mpaka uyatake wewe. Sasa kama hutaki mimi nakufanyaje?
Yeye amezungumzia, ina maana kama wataka mabadiliko sasa ndio unawasiliana naye yeye akupe mabadiliko yake kwamba ufanyeje ili upate mabadiliko. Kwa lakini pia aliyatoa hadharani akasema hivi, watu wavae fulana nyeupe, hawakufuata.
Unapata.
Ina maana kama angekuwa anataka kiundani zaidi, ina maana wangetaka kumrudia.
Kwa sababu mtabiri mkuu watu wamemrudia kwenye comment zake, ukifuatilia kwamba bana baba kumbe ni muongo, mbona Simba hawajashinda, hawajachukua ngao.
Nyie
Mtabiri mkuu hapo sio kosa lake.
muulize maswali kwa mtabiri, sio mna discuss nyie.
Ndio.
Nisikilize nikwambie kitu. Kwamba ni hivi. Mimi ninachozungumza, nazungumza kitu ambacho nakueleza wewe ufanye. Sasa kama usipofanya, anayefanya nani? Anayefanya nani?
Ni yule asiyofanya.
Unaofanya ni wewe ambao kufanya.
Ndio.
Nimekwambia mwenzako, nishakwambia pale mwenzako mshindi ni wanafanana namba. Umeona? Mwenzako wewe uone kishapata namba pale. Umeona? Kwa ili umpiku wewe unatumia nyeupe unapata.
Ndio.
Umeona? Sasa lawama liko wapi? Kama hutaki sasa hutaki wewe. Mimi nakuelekeza jambo, wewe unafanya vile ambavyo tofauti. Sasa nani alaumiwe? Wa kulaumiwa ni wewe. Kwa mimi nikieleza naeleza waziwazi kabisa. Sisemi semi tu, au sio jamani?
Ndio.
Mimi nafikiri mada hii tuiache au wataka iendelee?
Mtabiri mkuu, mimi naona hapo umeeleweka vizuri sana. La msingi kama una lolote la kuambia watu wenye matatizo mengine tofauti tofauti, magonjwa nini, riziki, mvuto nini, unaweza kuzungumza nao tumalize.
Sawa, maisha yetu haya ni namba zetu sisi, majina yetu ndio yanaleta kile ambacho tunakihitaji, au sio bana? Wewe fulani kama wataka kitu lazima uungane na mwingine ili ufanikiwe. Umeona?
Ndio.
Kuungana yote sawa.
Kwa hiyo nashughulika mambo yote hayo. Mambo ya matatizo, mambo ya malazi, nashughulika mambo yote hayo.
Kumbe hadi malazi.
Lakini mkitaka matabiri, matabiri ni hayo. Au sio jamani?
Ndio. Sawa.
Hoja iko wapi? Tufunge mada.
Hapa kabla tujafunga, tunakushukuru kwanza kwa kuweza kutupokea tena.
Ndio bwana.
Maana kwanza tuwashukuru kwa tumekukuta.
Lakini kwa support yako.
Maana unaweza kuwa na mihangaiko yako mingi na ni mtu wa watu wengi, unaenda sehemu tofauti tofauti, lakini tuwashukuru baada ya kupita tumekufanyia mawasiliano na ukasema upo kwenye kituo chako, tumekufikia tena.
Ndio.
Tunasema tu watu waendelee kukufuata wana Simba, kwanza poleni, lakini msikate tamaa, mambo ndio yanakwenda. Kwa washabiki pia poleni, lakini msikate tamaa, muendelee kufuata mtabiri anavyohitaji, basi mtafanikia katika timu yenu. Na viongozi wa Simba poleni, lakini mambo yenu yatakuwa mazuri, muendelee kumfuatilia mtabiri mkuu, atamipa maelekezo na mtafanikisha sana. Kwa kusema hayo, nasema asante sana mtabiri mkuu, na karibu sana katika vipindi vingine, tutakufuata tena kwa wakati mwingine, usichoke.
Asante sana, asante sana, karibuni tena siku nyingine.
Haya, ndio.
Lakini ninachosema fata, unapata na kuhakikishia kabisa. Ninachosema fata, Upande wa pili ukiwaambia wanafanya, nyie hamtaki, mtafeli kila siku.
Asante.
Sawa bwana?
Asante sana.
Basi asanteni sana na karibuni tena siku nyingine.
Haya. Haya, hapa sasa mtabiri mkuu anatoka anaelekea kwenye mahangaiko yake.
Asante sana.
Basi na sisi tunaanza safari kuelekea katika vipindi vyetu vingine kwa watu wengine.
Asanteni sana, karibuni sana katika vipindi endelevu.
Asanteni sana.